Baada ya kutiwa mbaroni Ijumaa kwa tuhuma za ufisadi, matumizi mabaya ya ofisi pamoja na utoaji tenda kinyume na sheria, gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko leo amefikishwa katika mahakama hii ya Milimani na kusomewa mashtaka ambayo yote ameyakanusha.
The property of Nairobi City County Government while knowing that the said property forms part of proceeds of crime.
Sonko pamoja na baadhi ya maafisa wake katika kaunti ya Nairobi wanatuhumiwa kwa makosa ya ufisadi unaohusisha shilingi milioni 357 pamoja na kujipatia mali kwa njia isiyoeleweka. Gavana Sonko pia akiongezewa kosa la kukataa kutiwa mbaroni Ijumaa. Kukamatwa na kufikishwa mahakamani kwa Gavana Sonko kunazua mjadala mkali katika uongozi wa kaunti ya Nairobi, ikihofiwa kuwa huenda kukakuwa na pengo kwenye uongozi wa kaunti hii ya Nairobi, kwani Sonko hana makamu ambaye kisheria anastahili kuchukua hatamu za uongozi hadi pale kesi itakapoamuliwa. Iwapo mahakama itazingatia hukumu iliyotoa dhidi ya gavana wa Samburu Moses Lenolkulal na gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu na kumzuilia Sonko kutofika ofisini au kuhudumu kama gavana wa Nairobi, kisheria, spika wa bunge la kaunti ya Nairobi Beatrice Elachi huenda akachukua hatamu za uongozi kwa siku 60. Jaji wa mahakama hii ya Milimani Douglas Ogoti, ambaye anasikiliza kesi ya Sonko, sasa ameagiza kuwa Sonko arejeshwe korokoroni na kurejea mahakamani siku ya Jumatano ili kusikiliza ombi la kutaka kuachiliwa kwa dhamana. Kukamatwa kwa Gavana Sonko kutazua gumzo hapa katika kaunti ya Nairobi, ikizingatiwa kwamba Sonko hana makamu wake ambaye kisheria atahitajika kuchukua hatamu za uongozi iwapo Sonko atazuiliwa kuingia katika ofisi za Nairobi. Dennis Chisaka, EATV, saa 1.